Swali ya kwanza Malivika aliuliza, anasema msaada kutoka Rwanda. Sijui kama ulimaanisha nini, swali yako haikuwa complete, lakini ulisema msaada kutoka Rwanda.
Kuna ripoti za Umoja serikali ya Kongo na UN zinasema kwamba kuna unga kutoka na Rwanda.
Ninadhani hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Kia kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika dhidi ya Rwanda, ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu East DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambayo iliwaweka huko. Ni hivyo, nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizungizio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kukakuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitaka kukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si hivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ni hiyo? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme ah, Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ni hivyo? Alafu ndio maana nataka kuomba hiyo swali tuiweke pembeni tu, maana inakuwa swali ya manipulation peke yake. Kila wakati ambapo sisi M23 tunapiga jeshi ya Kongo, wao wanasema ah, ni Rwanda ndio inatupiga. Ni kusema wao kwa akili yao wanajua kwamba hakuna jeshi ambayo inaweza kuwapiga isipokuwa jeshi ya Rwanda. Wanaweza kukubali hiyo? Si maana ni vitu ambao wanazungumzia. Wanaweka ujinga ndani ya mambo ambayo wanasema, hawafafanui vizuri, alafu wanadanganya watu, lakini mambo ambayo wanasema ni ya haya, ni aibu Kongo kusema Rwanda inaweza kupiga Kongo, ni Rwanda peke yake ndio inaweza kupiga Kongo ndani. Sisi M23 tunakuwa na vitu ambavyo tunapigania ambavyo vinaimarika, na hivyo ndio vinatuma tunapiga jeshi ya Kongo sisi wenyewe, maana tunakuwa na cause ambayo inakuwa inasikilika. Askari wetu wakati anapigana anajua kwamba hana njia ingine wakati anapigana, lakini askari wa DRC ama wa FARDC wakati anapigana, anapigana maana walimpa pesa, si ni hivyo?
Malivika, ulikuwa kwenye eneo ya mapambano, unaweza ukatetea hiyo. Wakati wao wanaenda kupigana, wanapigania pesa kama mercenaries. Lakini wakati sisi tunapigana, tunapigania maisha yetu. Na hiyo inafanya difference wakati ambapo unaweza ukawin ama ukaweza ukapoteza. Kama unapigania maisha yako, hauna njia ingine. Ni kusema ni hiyo peke yake. Ama unaweza ama unafariki. Lakini wao wanapigania pesa ili warudi huko waende kupatia bibi zao na nini. Alafu ndio maana hawajitoe zaidi. Kitu ya mwisho ambayo nataka kuzungumzia par rapport na hiyo swali, utanihurumia coordinateur. Mwa hizi vita ambayo tulipigana hapa, hasa hasa hapa Goma hapa, tulikutana vijana ambao wako na miaka chini ya 25 ambao wanakuwa mbele ya askari wetu, wanapewa droge, wanawapatia mabangi. Nadhani mlifuata video moja, wale ambao walikamatika Rwanda waliwaonesha droge ambao walikuwa wanatumikisha, madawa za kulevya ambao walikuwa wanatumikisha. Ni kusema hizo ndio zinawapatia nguvu ya kupigana. Sasa vijana wetu ambao wanakuwa na miaka chini ya 25 wanapatiwa hizo dawa za kulevya ili waweze wakawapatia motivation ya kupigana vita. Unaona? Ni kusema wao hawapiganie nchi, wanapigania pesa na pia hizo droge ambao wanapata ndio wanaenda kupigana vita. Sasa wakati wanakutana na askari wetu ambaye anajua mimi sina njia ingine, ni kukufa ama ni kuishi. Alafu ndio naona tuna ganye kila wakati, tunashinda vita kila wakati. Swala ya mwisho ilikuwa kuhusu watangazaji wa habari ambao wako ndani ya insecurity. Nadhani ndugu zangu, tuambiane ukweli hapa bwana. Bwana Malivika, wewe ndio ulikuwa kwa mstari ya mbele ya jeshi ya Kongo, na nilisikia hata wakati mmoja ulikuwa kama unaanza kushauria FARDC, unamwambia wewe acha kupiga hiyo silaha, utaumiza watu, lakini huko hapa, si ni hivyo? Sasa wakati wewe unakuwa hapa, wengine wataogopa nini? Wataogopa nini? Heritier Baraka anakuwa hapa. Nimeona pia Blaise Baso wala naye anakuwa hapa, naye alikuwa hapa mbele tufike, na wengine ambao ninajua hapa ninawajua. Hata nilipata ndugu yetu huyu Michombero aliniandikia kwa konti yangu, ananiuliza kiongozi, mimi ninakuwa na insecurity, au watu wenyu ambao wanaandika kwa Twitter kila mara wananiambia kama wakafika Goma mimi watanimaliza. Mimi namwambia Basabose, niambia wewe Michombero, mimi niko kiongozi wa M23. Hakuna mtu wangu ambaye anajulikana kwamba mwanamemba wa chama yao ambaye anaweza kukutia ndani ya shida. Wewe hukumfanya habari, fanya kazi yako. Na nikifika Goma alafu nataka kuja unione, uniambie nani ambaye alikugusa. Lakini kitu ambacho nakushauria ni kuweza kufanya kazi yako kama vile mtangazi wa habari anafanya. Ni kusema unakuwa responsable, unakuwa professionnel na una equilibre information yako. Wakati ambapo unasikia wanatushitaki hivi, unaisema, tuulize na sisi. Utuswali unasema hawa watu wanashitaki hivi, ninyi mnasema nini? Si ni hivyo? Ni hivyo ndio mtangazaji anapaswa kutumika. Na nikamshauri. Alafu kama kuna kwa wengine ambao wanawaza kwamba wanakuwa na insecurity, ninawatangazia leo mbele ya dunia mzima kwamba waje, tutawapa usalama ambayo inafaa. Maana sisi tunaheshimia kazi ya wa journalist au ambao tunakuwa nayo hapa. Delio Kimbuluku mnamjua, ni mtu ambaye alikuwa mtangazaji wa habari. Magloire Paluku mnamjua, ni vijana wa hapa na iko hapo.
Ni watu ambao wanaheshimisha kazi yenyu ya wajournalist na hawezi wakakubali hata siku moja kukuwe journalist ambaye anapata shida au ambaye sisi tunasema tunaenda kuua. Hii haiwezekani hata siku moja. Ambia wale watu warudi wakuje kufanya kazi yao hapa, na tunataka kwa hii occasion kutangazia mamedia zote locaux ambazo zinakuwa hapa. Hapa kunakuwa television nzuri, kunakuwa radio nzuri nyingi ambazo zilikuwa zinafanya kazi. Muambie warudi wafungue, watangazie watu habari. Kwa nini wanajificha? Kwa nini wanafunga radio? Kwa nini wanafunga television? Waanze kazi ili watangazie watu habari, vijana, wa mama, wa baba, mbele ya kutoka kwa nyumba asubuhi, wao wanasikia habari. Alafu unajua habari inasaidia mtu kumupatia confidence wakati anataka toka asubuhi nyumbani. Akasikia Delio Kimbulupo anapita kwa radio asubuhi, anasema security iko, mimi naenda. No. Sisi tulikuja kumaliza hiyo shida ambayo mlikuwa nayo hapa. 5h du matin hakuna mtu alikuwa anatoka. Ukaenda lala kwao huko nyumba, haujui kama utaamka asubuhi. Sisi tulikuja kumaliza hiyo mambo yote.